Mama Dangote, mama wa Diamond Platnumz, achafua hali ya hewa huko mtandaoni mara tu baada ya kushare jambo fulani hivi kupitia Instagram page yake kumuhusu Zuchu, huku akiambatanisha na caption nzito kabisa yenye uchokozi ndani yake. Watu wanamwambia Mama Dangote kujifanya hujui sasa, ama hilo swali unamuuliza nani wakati majibu unayo na wewe ndo mama mkwe mwenyewe. Inaelekea kabisa Mama Dangote ametokea kuupenda huu wimbo wa Jaro ambao Zuchu ameachia video yake mapema kabisa siku ya jana. Bila shaka usiku wa jana ameweza kuachia video ya Jaro Zuchu na bado anaendelea kufanya vizuri kweli kweli. Unakumbuka mara ya kwanza aliweza kurelease nyimbo zake mbili ikiwemo Jaro pamoja na Fire. Ila Fire ndo aliupa kipaumbele kwa kuweka wa kwanza kabisa, huku Jaro tukawa tunausubiri. Lakini Mama Dangote alianza kupromote wimbo wa Jaro ikiwa wenzake wanaopromote Fire. Yaani kipindi kile kile alivyoachia nyimbo mbili, na Mama Dangote alikuwa anapenda sana kusikiliza ama kushare huu Jaro ambao hata Zuchu alikuwa haupati nafasi kama ambavyo alikuwa anaupatia nafasi ule wimbo wa Fire ambao hata challenge pia wameweza kufanya, na ni wimbo ambao umekimbiza kweli kweli mpaka sasa hivi. Ameona kumetulia, basi aweze kutupa kibao kingine cha Jaro. Ni wimbo ambao pia unahusu malavidavi bana, unaelezea mahusiano, unaelezea mapenzi, namna ambavyo boyfriend wake anavipenda vile vitu ambavyo Zuchu anavichukia kwake. Yaani unajua unampata yule mtu ambaye anapenda pua yako, wakati unaliona unajikuta unajiona una pua kubwa, yani hata kumtazama hivi boyfriend wako unaona ni aibu, ama kutembea hivi unatamani hata ujifunike na leso, ama una macho makubwa kupitiliza, ama pengine una komwe, lakini boyfriend wako vile ndo anavyovipenda. Bana, yes, kondo iko ambacho kimezungumzwa katika huo wimbo. Lakini kuna vipande vingi vingi sana ambavyo vinazungumzia mahaba kama vile naitoshe kusema bana, nakupenda sana, mimi nakupenda sana na nashindwa kuhema, na vitu vingine kama hivyo vilivyoelezeka kwenye huo wimbo. Sasa kama tunavyofahamu, mapema kabisa tulimuona Zuchu akiposti picha ya Diamond Platnumz kupitia kwenye Insta story yake, huku akiambatanisha na maneno konki yanayotoka kwenye huo wimbo. Sasa watu wakasema hii picha ya Diamond Platnumz hapa imekaa kwa sababu gani? Afadhali angekuwa amefanya challenge, kwa sababu hata mimi nimeifungua nikajua pengine ni clip Diamond Platnumz amefanya challenge ya nini ya huu Jaro, labda ameimba kama ambavyo kwenye Fire aliweza kujirekodi na yeye akiimba na kucheza Fire, lakini kumbe yeye aliweza tu kuweka iko kipa, ameweza kuweka picha mpya ya Diamond Platnumz huyu Zuchu akaweza kufanya nini, kuweka kile kipande cha wimbo kenye kile kipande kinachoimba kwako mi fala mjinga, yani ile now becoming dangerous, yani kwamba imeshafikia hatari sasa hivi kwa sababu mimi kwako ni fala mjinga na mambo mengine kama hayo. Yani anamwambia Diamond Platnumz kwa tafsiri nyingine. Hatujakaa sawa, Mama Dangote na yeye amekuja na lake kupitia kwenye Instagram page yake, ameweza kushare kipande fulani hivi konki nacho hivyo hivyo kutoka kwenye hii video ya mpya kabisa ya Jaro hii ya Zuchu hii, kipande kinachosema kwamba naitoshe kusema mimi nakupenda sana na nashindwa kuhema na vitu vingine kama hivyo. Mama Dangote akaandika, dada Zuhura anasema naitoshe kusema kama nampenda sana, akaweka emoji fulani hivi ya kopa la orange ambalo Diamond Platnumz ni kama rangi yake ya mwaka huu, na wamekuwa wakiitumia yeye pamoja na Zuchu pamoja na hata familia kipindi kile yani ni rangi inayopatikana kwenye 4 first of all, unafahamu, na vikopa hivyo wanapenda sana kuvitumia wawili hawa. Sasa amefanya hivi, dada Zuhura anasema naitoshe kusema anampenda sana, akaweka emoji ya kopa la rangi la orange. Akasema sasa hatujui anampenda nani, itabidi atujuze, akamtagi pale Zuchu. Ameandika kwa herufi kubwa akionyesha msisitizo kabisa wa jambo hilo. Apart from kusupport wimbo wa Jaro kutuambia kwamba video yake imetoka, lakini hapa kuna jambo la uchokozi pia, amemchokoza Zuchu na ni kama ametuchokoza sisi ambao tunajua kabisa kwamba Diamond Platnumz ni bebe wa Zuchu. Sema tu familia ndio inatuzingua zingua, ikiwemo Mama Dangote mwenyewe haeleweki upo upande gani, kwa sababu bado anaonekana pia yupo kwa Alia. Hatuelewi upendo unaoonyesha kwa Alia ni wa kawaida.
Anamchukulia kama binti yake tu kawaida, ama ni binti ambaye ni rafiki wa mtoto wake, ama ni vipi, hatuelewi. Lakini ni jambo ambalo wengi sana wanasema kwamba Mama Dangote ni kama ameanza kutuchanganya fulani hivi, yani kama anatuchanganya changanya fulani hivi, hatujui kama anamfagilia Alia, hatujui kama anamfagilia Zuchu. Na Zuchu naye hata haonyeshi chuki kwa Mama Dangote, licha ya kwamba watu wanasema na Mama Dangote anamtaka Alia mara nini, lakini mara nyingi sana huwa anakuletea habari na kuambia kwamba Mama Diamond ni kama anamkubali zaidi huyu Ali, anamkubali zaidi huyu Zuchu. Sema tu Alia ni kwa sababu ni rafiki wa mtoto wake, lakini sio kwamba hiko kinaweza kikatokea huko. Huko wengine wanasema kwamba huenda tayari mahali imeshatolewa kwa sababu Alia yuko pale anapika na kupakua, analala pale pale. Sasa ni mwanamke gani ambaye anaweza kujiweka kama mwanafamilia kabisa kama hakuna kitu cha ziada ambacho kipo? Lakini katika hili hapa ni kama Mama Dangote amekuja kuturudisha kule kule ili tuamini kwamba Diamond kuna kitu kinaendelea kati yake na Zuchu. Kwa ameandika dada Zuhura anasema na itoshe kusema anampenda sana. Sasa hatujui anampenda nani. Mama Dangote ametuuliza hiki kitu, alafu akamtupia swali Zuchu kwamba inabidi atujuze, inabidi atuambie yeye anampenda nani. Na Zuchu mapema kabisa alimposti Diamond pale, akiuposti pia wimbo kwa maana kwamba yeye ndiye ambaye anampenda na kwake sasa hivi ni kama fala mjinga. Bila shaka hilo ndo jibu ambalo alitupatia Zuchu. Lakini kwenye comment huku watu wametiririka kweli kweli. Uncle Shamte kwa mara ya kwanza kabisa amekuja amecomment hapa, japo sio mara ya kwanza, lakini ni kitambo kweli kweli, unafahamu hatujawahi kushuhudia comment kutoka kwa Uncle Shamte mpaka stories zikaanza kusambaa kwamba huenda wako pamoja, hawako pamoja, kwa sababu kwenye sherehe za familia amekuwa haonekani kabisa, jambo ambalo litufanya tuwe na mashaka kweli kweli. Lakini hapa kwenye hii posti ambayo Mama Dangote amemzungumzia Zuhura ama Zuchu, yeye akawa kwanza kabisa kucomment akasema, wewe bwana, sasa hatujuze nini hapo? Inamwambia Mama Dangote, sasa unataka Zuchu tujuze nini wakati jibu lipo na jibu linaonekana kabisa na hata wewe mama unajua. Mama Dangote akamjibu Uncle Shamte akasema, anayemfanya asiheme, yani atuambie huyu Zuchu, huyo anayemfanya ashindwe kuhema ni nani? Kwa sababu wote tunagundua kwamba upumzi anaitwa Mwenyezi Mungu. Sasa ikitokea kuna mtu ambaye anakufanya ushindwe kuhema, hilo ni jambo lingine very hot, na huyo mtu inaelekea ni very special kwako. Yani akifanya jambo kidogo tu kabisa stress, pressure mpaka kidogo, yani unakuwa moyo mzito kwenye kuhema, unakosa pumzi na kadhalika. Kwa hiyo ndo hivyo, watu wengi sana wameweza kucomment hapa, replies ni nyingi, lakini kitu ambacho kimenifurahisha pia ni kuona comment ya Uncle Shamte hapa. Ni dhahiri kabisa inaonyesha kwamba hawa mambo yao yako poa, ni kinyume na vile ambavyo tumekuwa tukifikiria. Kwa hiyo Mama Dangote anamtaka Zuchu aseme huyu ambaye anamfanya ashindwe kuhema ni nani, atujuze. Huyu ambaye anampenda sana ni nani, atujuze ili tujue. Watu wengi sana wakareply kwenye hii comment hapa ya Uncle Shamte, kama huyu anasema, mwingine akamwambia Uncle Shamte hilo nalo la kujuzwa. Mwingine akamwambia sasa Uncle Shamte itabidi wewe ndio utujuze. Kwa hiyo wengi sana wamecomment, lakini huyu hapa anasema mama leo umenichekesha sana. Yaani kwamba Mama Dangote amewafurahisha mashabiki kweli. Huyu anasema wacha niwajuze kwa niaba yake, anampenda mwanao mama kibaya dai, anamfanya mpaka yuashindwa kuhema. Ile naipenda hii kapo, ila basi tu. Kwa ametuambia kwamba huyu ambaye Zuchu anasema kwamba anampenda ni mwanae ambaye ni Simba, ndiye anayemfanya ashindwe kuhema. Huyu anasema Diamond Platnumz ni Simba, atuambie hivyo tu, yani ndiye yeye. Kwa hiyo ni posti ambayo imezua taharuki kwa sababu mama ni kama amechokoza vitu ambavyo majibu anayo yeye mwenyewe, na unaonyesha kabisa kwamba mama anapenda naye kusapoti kazi za Zuchu, anapenda kusapoti kazi za watoto wake hawa ambao kwa sasa hivi wako pamoja. Lakini pia kama umeangalia kwa makini, ile kopa la rangi la orange hapa lina maana yake kwa upande mwingine, kwa sababu hata Harmonize, I mean, huyu Zuchu pamoja na huyu na Diamond Platnumz siku hizi, yani makopa yao nayo yatumia ni rangi hii hapa. Hawawezi wakaandika mambo yao bila kuambatanisha na hivi vikopa fulani hivi vya rangi ya orange. Kwa ndo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi.
Huko mtandaoni, yani Mama Dangote kakiwasha, nataka Zuchu aseme kwamba ni nani ambaye amemzimia kiasi iko mpaka anashindwa kuhema. Mama Dangote anataka Zuhura amtaje. Embu achilia comment yako niambie, huu ni ugomvi tu kutoka Mama Dangote, ila namjua mlengwa mwenyewe anayesemwa hapo, kwa sababu Zuchu tayari alisha share ile post, unajua, kumuhusu Diamond Platnumz, afu akiambatanisha na huo wimbo kwa moja kwa moja kwamba huo wimbo unamuhusu yeye na issue nyingine kama hizo. Embu achilia comment yako uangalie namna ambavyo hii love kutoka Mama Dangote na mkwe wake Zuchu inavyozidi kutaradadi. Yes, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia na kuwa karibu na sisi. Mimi ni Mary Joseph.